Familia moja katika mtaa wa Umoja inadai haki kutokana na kile wanachodai kuwa na mauaji ya jamaa wao aliyerushwa kutoka ghorofa ya nne. Familia ya marehemu Dickson Jared Samba inadai kuwa mkewe ndio mshukiwa mkuu wa mauaji hayo.
Mtaani Umoja, eneo la B Center, marehemu Dickson Jared Samba wa umri wa miaka 32 aliwasili nyumbani kwake saa 8 Alhamisi usiku, ambapo inasemekana alimpata mkewe pamoja na wanaume wengine wawili ndani ya nyumba yake katika ghorofa ya 4.
Unajua, tukiangalia hii damu hii ni kama jamaa alifungua mlango akapata kama hatuwezi sema ni alipata akina nani hapa ndani, ni kama hao watu walimuattack kwa mlango because hatukupata damu huko ndani. So hii damu hii inaonyesha he was attacked kabla hajaingia kwa nyumba. Yes, hata kabla hajaketi chini.
Hii damu iko ndani ya sitting room.
Yes, it is ndani ya sitting room tena kwa mlango. Ukiangalia hiyo grill iko ground floor.
Na hiyo green, hebu describe hiyo grill imeharibika aje kuonesha hiyo impact ilikuwa aje?
Grill imekatika chuma mbili. Yes, imekatika
Chuma mbili.
yes. Yeah. Hatuwezi sema yeye ndiye alianguka, labda aliangushwa. Yeah. Because ukiangalia hiyo impact, chuma iwezi katika kama mtu ameanguka. Angegonga gonga hizi grills akianguka. So hiyo force inge reduce kidogo. Lakini ukiangalia vile ni kama alirushwa tu from a certain point.
Kishindo kilichotokea kiliamsha majirani. Inasemekana mkewe Susan Adhiambo, ambaye wameishi pamoja kwa miaka 13, aliposhuka kumtazama hakuonekana kuwa na wasiwasi wa kilichotokea.
Hapa nikapata ndugu yangu amekaa kama nguo kwa chuma, ana bleed. Nikamuuliza alipata Suzuki kama ako nje, yeye ana chat tu. Bibi ya ndugu yangu anapea ndugu yangu ma threats mingi sana kwa hiyo simu yake. Sio mara ya kwanza, ameshamdunga hadi kisu. Siku nyingine tukakuja hapa tena usiku.
Babake marehemu sasa anataka haki kwa mwanawe.
Alikatwa na shoka, something like that. Because kama ni panga, panga inaweza kata iende na skin, but ukiangalia hiyo cut ni kama shoka kafupi hivi. Lichapa hapa na hapa kwa face.
Ni watu wa kupigana kila wakati, lakini anatoka nje anarudi, wanarudia na wanachukua. Na nimejaribu kuwashawishi waachane, nimeshindwa kama msasi.
Susan wa umri wa miaka 33 na wanaume wengine wawili walikamatwa na polisi na sasa wao ndio washukiwa wakuu wa mauaji hayo. Swali ni je, kifo kilitokana na mapenzi nje ya ndoa au ugomvi wa kinyumbani? Vincent Oduor, NTV.